Jambo la muhimu ni kuweza kusubscribe na kuturn on post notification ili pindi matukio mengine nitakapowekea katika ukurasa huu uweze kuyapata karibu. Leo nimekusogezea karibu story ya kusikitisha inayohusu kifo cha Askofu Getruda Lwakatare. Wengi wetu tunamfahamu Lwakatare kama alikuwa askofu wa kanisa la Mlima wa Moto lililokuwepo Mikocheni B. Ila pia Lwakatare alikuwa ni mbunge wa viti maalum kupitia tiketi ya CCM. Ila mpaka sasa taarifa zilizokuwepo, Mheshimiwa ndugu Dr. Getruda Lwakatare amefariki dunia tarehe 20 Aprili 2020. Kwa taarifa zilizoweza kuripotiwa na mwanaye, aliweza kusema mama yake Getruda Lwakatare aliweza kukimbizwa hospitali ya Muhimbili mnamo tarehe 19 Aprili 2020, na baada ya kufikishwa hospitalini hapo aliweza kufanyiwa vipimo na kuonekana na matatizo ya moyo, na wakati wakiendelea na huduma ya kuweza kumtibia ili aweze kurudi katika afya yake ya kawaida, Mungu si Asumani aliweza kumuita na kumpenda zaidi ili aweze kurudi katika pumziko la milele. Kwa hiyo mpaka muda huu tunapoweza kuongea, Mheshimiwa Dr. Lwakatare ameweza kufariki dunia, na taarifa kutoka kwa mwanaye wanasema wanajaribu kutafuta njia sahihi ya kuweza kumpumzisha mama yao mzazi na kumtafutia hifadhi ya milele. Na amesema pia taarifa zingine kuhusu mazishi zitaendelea kutoka muda baada ya muda pindi zitakapokuwa tayari kutolewa. Kwa hiyo ni kuombe usikae mbali na chaneli hii, cha muhimu uweze kusubscribe na kuturn on post notification ili pindi matukio mengine nitakapoweza kuwekea katika ukurasa huu uweze kuyapata kwa wakati. Chao.